Bakhulundu beru, murio muno, asante khumesa indayi. Inze nyanzi nyanzi numwoyo kwanje kororo sinjira imberi wenyu nende family yanje. Mwakhalola bana banje mumbere babukule luhono shimbere nafunjira mulala tawe. Ikhabi yakhubere nayo busa bosi shibitsi ta, babosi khali bashilamulamanga. Asante sana. Kulingana na mila yetu khutsi Bakakamega, bakhaye banje barikale khuli nende Mama Diana Moragwa Khalwale, mzaliwa wa Bomachoge, Kisii. Thank you. Alafu tuko na mama sasa ndio amesimamia boma, Mama Josephine Omina Khalwale khurula Navakholo. Wanafanya hivyo kwa sababu wamelia, sauti zimeenda. Asanteni. Sifuna, unajifunza kitu hapo. Number 2, naomba mkubali asanti yangu kubwa mwenye bana beru bosi vile mmekuja kunifariji. Asanteni sana. Asanteni waheshimiwa, vile mmetoka mbali. Hapa tuko na senator ambaye anatoka mahali inaitwa Marsabit. It is over 900 kilometers from here. Asante sana Mheshimiwa Mohamed Chute. Naomba familia yangu mkubali asanti yangu kwa ile heshima mnanionyesha, kwa sababu vile mnaona hii kiwanja imenyamaza hivi, ukija kwa boma yangu niko na familia kubwa, lakini boma yangu imetulia. Mungu amenipatia mabibi wazuri. Asanteni sana mama wa watoto wangu. Naomba kusema asanti kwa Sylvia Wendo na Samuel Muhati ambao ndio wanasimamia ofisi yangu. Bila wao hii kufana yenye mnaona haingekuwa. Naomba kurudishia asanti marafiki zangu wote kwa ile maombi yenu, financial support yenye mmenipatia. Sasa nabakhaliba mwikhale, msifanye makosa kutoka hapa. Nimeangusha ng'ombe zenye Mama Glory alikuwa anachunga kwa boma. Yeye ni mama Masai, kwa hivyo alikuwa anapenda ng'ombe zetu. Nimeangusha ng'ombe 10, yote nimechinja, iko hapa kwa Malinya Primary. Nenya khuli vindi muchinje muhire bana ingo. Naomba mkubali nimwambie Mheshimiwa Edwin Sifuna, Mheshimiwa Sifuna, you are in a good place. This is Malinya. Hii Malinya Michael Kijana Wamalwa alikuwa anaiita Malinya Square. Hii ndio square yenye President Uhuru Kenyatta nilimleta hapa, tukatoka tukaenda kwa boma, Mama Gloria akampatia chakula, Ruto akarudi Nairobi, Uhuru akarudi Nairobi akawa rais. Hii square ndio William Ruto alikuja Tukaenda kwa boma, Mama Gloria akamwandalia chakula, akatoka hapo akawa rais. I want to assure you, vile unatoka Malinya Square, 2027 you're going to be the president of the Republic of Kenya. And I am saying it with humility, kwa sababu Kenya hii hakuna mtu hata mmoja mwenye Mluhya amekosea. Ukienda Nairobi, matajiri wakienda kazini huwa wanawacha watoto wao katika mikono ya house girl ambaye ni Mluhya. Matajiri wanapoenda kazini Mombasa, everywhere, huwa wanaacha usalama wa boma kwa watchman ambaye ni Mluhya. Matajiri wakitaka matatu zao zijae abiria kutoka Kawangware, kutoka Mathare, kutoka Kibera, huwa inajazwa na Mluhya. Matajiri wenye wamenunua bodaboda Nairobi, wakitaka pikipiki ifanye biashara, wana bodaboda ni Waluhya. Alafu mwisho kabisa, bana beru bana bakhwibula basalila Nairobi, bana beru nabeya tsicho Nairobi, mbolanga Bakenya bosi biyeme, tumefanyia kazi zote, watuwachie kazi ya rais. Mheshimiwa Edwin Sifuna, ukae hapo. Bana beru, I say these things as a very small man, but I look tall kwa sababu nikiamua usiku, sorry vijana, mnazuia wenzenu, vijana wenye mko hapo, tokeni mkaeti hapa mbele, kuja ingieni, ingieni kwa ndani ya square. Mko sawa? Mbele ni muborera ndiye, nikichukua uamuzi kuhusu uongozi wa taifa hili, mimi huenda kulala kama sijui nitaamua namna gani, lakini huwa katika ndoto zangu ninamuona Masinde Muliro, Michael Kijana Wamalwa, George Welime Captain na Martin Shikuku waliniambia nikienda Lugari kwamba niambie Waluhya sasa safari hii ni Edwin Watenya Sifuna. My brother Sifuna, you have a big challenge. Nimesoma utafiti jana usiku yenye imefanywa na wa Chinese. Imesema kwamba sisi tulioko katika mrengo ya upinzani tukikufanya wewe candidate alafu mfuasi wako awe Kalonzo Musyoka, utafiti, I will send you the full detail on your phone. Utafiti inasema kwamba wewe na Kalonzo, Kalonzo akiwa deputy wako, mtapata 68% of the votes and William Ruto ataenda Sugoi na 29%. That is not me. Hawa ni wasomi kutoka China. Edwin, be strong. You are with me. The moment I've said like this, years I've had, because Bamanya, I have chosen more leaders can have doctors like Khalwale, can have lawyers like Edwin Sifuna, can have computer specialists like Godfrey Osotsi, can have engineers like Engine Kukaste Khalwale, ambaye is the first from Kakamega to be a software engineer.
So that they can be like Linda Lichuma Khalwale, the first girl in Sali, kuba an engineer. I want all our children to come up. Ndio unaona mimi katika hii miaka yangu 66 nimesema nitang'ang'ana na Sifuna. Nindola kusakho lukundi nikufwa likukoti ndumuna liteche mulitokho kutsiakho. Mheshimiwa Sifuna, Malinya ikizungumza, Idakho huwa imezungumza, Shinyalu huwa imezungumza. Ulahuka. When I brought here William Ruto, alikuwa anafikiri we were joking. We have made him president. Tulishinda ile swala, amekula patia mkia, hata hiyo mkia amechukua ameenda nayo. Mbolera Ruto ndi, eh? Nuli mukhali mucheri, manya Mama Gloria. Shiwinyalanga khulisa bebe mumaremwa tawe, shichira uloli inyama. Baluya, huyu Edwin wakati alipata habari kwamba mama yake Gloria amelala, aliniandikia ujumbe akaniambia, "Wapi Sylvia Wendo?" Sylvia akaenda. Edwin ni kijana mdogo. Edwin, sijui ulitoa wapi. Edwin akanipatia pesa, hundi ya nusu milioni, ndio ilianza kusukuma matanga yangu. Munyi bosi ba Kakamega, nenyanga tsikura tsieru 1 million tsia Kakamega County tsibe tsia Edwin, nenya nikhuakane nende Ruto, nimbore, "Mr. Former President, how are you doing? How does it feel?" Mapadri, naomba muombee Mheshimiwa Sifuna because it has got serious security implications. Mheshimiwa Senator, kijana yangu mdogo Moses Kajwang' kutoka Homa Bay uko hapa. Karibu, utazungumza. Ninataka kukuambia kitu, kijana yangu. Ukirudi nyumbani, sisi watu wa Ikolomani tumempatia one of our best girls, Catherine Mumma, ni bibi yenu. I want to tell you the same report that I have quoted imesema kwamba vita yenye ilitokea Homa Bay, it was carefully planned ili Sifuna alale, Waluhya tulaumu Wajaluo. Kumbe watu wenye walikuja kupiga Sifuna siku hiyo hawakuwa Wajaluo, walikuwa watu ambao wamelipwa. Moses Kajwang', tell your people that Boni Khalwale, we have fought for over 25 years to make sure that the president comes from Mount Kenya and Rift Valley, ikuje huku mpaka mzee amekufa kabla hatujafaulu. Tell them we work together. Msikubali tupigane. Mungu ndio ameamua awe Edwin. Kama angetaka kameniambia.